Na wasomaji wao wa sita. Kabla hatujaanza neno letu, tungeomba mtumishi kutoka SA afungue ibada yetu.
Mungu asante kwa letu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuomba utubariki sisi huko tuende kupata nafasi, shetani asante kupata nafasi. Shetani ni mbaya, Mungu asante kwa letu kwa jina la Yesu Kristo. Baba unatubariki usiku na leo na unatulinda kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie kwanza makofi kidogo. Bwana asifiwe. Tunataka sasa tuanze na walimu wetu waanze kutufundisha neno. Karibu mwalimu kwa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana abariki mkutano huu. Katika mkutano huu nitafundisha somo ambalo linasema kutunza sheria za Pasaka. Moja, asili yake ilianza kwenye tukio la ukombozi wa Waisraeli kule Misri. Tena damu ya mwana kondoo iliashiria ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na kipengele cha pili ambacho kinasema mtizamo wa kiunabii. Wana kondoo wa Pasaka walichinjwa kwa ajili ya wokovu wa wana wa Israeli. Hivyo hivyo Yesu Kristo alitolewa sadaka kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wote. Tena damu ya Yesu inaleta ulinzi wa milele. Amen. Utajisomea Waebrania sura ya 9 mstari wa 12, mstari wa 12 hadi 14. Kama vile wana wa Israeli wamekombolewa, kanisa la leo sote tumekombolewa kutoka kwa ulimwengu wa dhambi. Nahitimisha na kusema kwamba Pasaka ni sikukuu ya ukombozi wa wanadamu wote. Kulinda sikukuu ya Pasaka leo ni kutusaidia. Amen. Naomba tusichoke kusikiliza neno letu. Naomba nimkaribishe mwalimu anayefuata. Mwalimu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nitaendelea na somo la pili ambalo linasema Yesu mwanakondoo wa Pasaka. Msomaji wangu, naomba nisomee kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 5 hadi 7.
Nasoma kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 5 hadi 7. Inasema, maana kondoo yenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika mimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Amen.
Hapa tunaona kuwa Pasaka ilikuwa ishara ya ulinzi wa Mungu juu ya wana wa Israeli. Katika somo hili tutazungumzia mambo matatu. Moja, Yesu kama utimilifu wa Pasaka. Msomaji wangu, naomba nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7.
Nasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7. Inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutoa chachu, kwa maana Pasaka amekwisha kutolewa kwa sadaka, yaani Kristo.
Yesu kama mwana kondoo mkamilifu wa Pasaka, yaani mwana kondoo wa Pasaka alitakiwa kuwa hana kasoro, Kutoka sura 12 mstari wa 5.
Yesu pia alikuwa hana dhambi, yaani hana doa. Mwanakondoo wa Pasaka alitolewa kwa ajili ya wokovu wa Waisraeli. Yesu pia alijitoa kwa hiari kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Damu ya mwana kondoo iliwakinga Waisraeli na ghadhabu ya Mungu. Pia damu ya Yesu inatuosha dhambi na kutupa uzima wa milele. Alikufa katika kipindi cha Pasaka. Msomaji wangu, naomba nisomee kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 14.
Ninasoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 14 inasema, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Amen.
Pia tusichoke kusikiliza neno la Mungu. Ningependa nimkaribishe mwalimu anayefuata. Mwalimu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mkutano. Tunaendelea na kipengele cha pili kinachosema Yesu mwana kondoo aliyetukuzwa. Katika kitabu cha Ufunuo, naomba msomaji wangu nisomee andiko la Yohana sura ya 5 na mstari wa 12.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mkutano. Tunasoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura 5 mstari wa 12 inasema, wakisema kwa sauti kubwa, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Amen.
Pia msizani kuwa Yesu ni mwana kondoo wa Pasaka tu, bali ni mwana kondoo wa milele anayeabudiwa hata mbinguni kwa sababu dhabihu yake. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mkutano. Kwa ushahidi wa maandiko kuwa Yesu ni mwana kondoo wa Pasaka kwenye maisha yetu. Moja, tunapokea wokovu kupitia damu yake Yesu. Mbili, tunapaswa kuula mwili wake Yesu kama wana wa Israeli walivyokula mwana kondoo wa Pasaka. Tatu, mjiandae kutoka nusu ya dhambi. Hitimisho, namalizia kusema kwamba damu ya Yesu inaosha dhambi na kila mwanadamu anapaswa kufuata maagizo ya Yesu na kila mwanadamu anapaswa kuishi maisha matakatifu. Naomba msomaji wangu kuwa tayari wa kusomea andiko la Ufunuo sura 7 na mstari wa 14.
Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema, nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, na wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana-Kondoo. Sema amen.
Pia tusichoke kusikiliza neno letu. Naomba nimkaribishe mwalimu anaofuata. Mwalimu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Somo Yesu amefufuka. Naomba msomaji wangu nisomee kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 5 hadi 6.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mkutano. Ninasoma kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 5 hadi 6. Biblia inasema, malaika akajibu na kuambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kwa kuwa mnatafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Sema amen.
Kwanza tuone maana ya Yesu ufufuo, maana ufufuo wa Yesu kiroho. Moja, ufufuo wa Yesu unaashiria ushindi juu ya mauti. Mbili, ufufuo wa Yesu unathibitisha uungu wake. Unaweza kusoma Warumi sura ya 1 mstari wa 4. Ufufuo wa Yesu unaashiria utimilifu wa Agano Jipya. Pia unathibitisha wito wa imani na matumaini. Pia tuone fundisho la ufufuo katika maisha yetu leo. Yesu hakufa bure, bali alikufa ili tushinde dhambi, mauti na nguvu za giza. Kwa kuwa Yesu ameyashinda mauti, sisi pia tunaweza kushinda majaribu ya dunia kwa neema yake. Hitimisho, ufufuo wa Yesu ni msingi wa imani ya Kristo. Ufufuo wa Yesu unathibitisha kuwa yeye ndiye Masihi wa kweli. Ufufuo wa Yesu unatoa tumaini la uzima wa milele.
Tunapaswa kuishi kwa imani thabiti kwa nguvu za ufufuo wake. Kuna swali ambalo tunatakiwa kulitafakari nalo hili. Je, unaishi kwa ufufuo wa Kristu au bado unashikiliwa na hofu na mashaka? Ni kwamba Yesu amefufuka.
Kweli amefufuka.
Ondoa shaka.